Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu, asante Bwana kwa wema wako. Naomba nguvu zako na uwezo wako. Tunashukuru kwa jinsi unavyotuwezesha katika kipindi hiki tena. Mbariki mtazamaji na msikilizaji, mbariki na mimi nisije nikasema maneno ya kwangu, lakini Baba niseme lile linalotoka kwako katika kinywa chako, kwa jina la Yesu, amina. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, karibu tena katika kipindi hiki kizuri ambacho tutajifunza tena ili tuweze kuona vitu ambavyo vinatuwezesha sisi kuweza kuwa na mahusiano na Mungu wetu ili tuweze kufaa sasa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na siku ya leo kwa kweli tunaendelea na lile somo ambalo tulianza wakati fulani linalohusu imani. Sasa kichwa cha somo kinasema imani kubwa au ndogo. Unaweza ukauliza kwamba watu nasikia mitaani wanasema kuna imani, wewe una imani kubwa au una imani ndogo? Wewe hata Yesu wakati fulani alisoma. Hebu tusome wakati fulani Yesu naye alisema kwamba kuna imani kubwa. Alikuwa na maana gani? Maana yake ilikuwa ni nini? Luka 18 na mstari wa 8 inasema kwamba nawaambia, Luka 18 mstari wa 8, nawaambia atawapatia haki upesi, lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Lakini Mathayo 17 fungu la 20 anasema kwamba Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Yaani anaonyesha imani ndogo, hata kidogo tu. Ana maana hiyo. Hebu tuendelee tuone huko mbele tutajadili namna gani mambo haya. Imani yako ni kubwa. Kuna wakati Yesu naye alisema kwenye Mathayo 15 fungu la 28 akimwambia yule mama akasema hivi. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile, tangu saa ile. Kwa hiyo hata Yesu amesema kwamba imani kubwa. Binadamu sasa hivi wanasema imani, wewe una imani kubwa, wewe una imani ndogo. Ikiwa kuna imani ndogo na imani kubwa, kwa nini Yesu anasema kwa wanafunzi kwamba ikiwa utakuwa na imani hata kama iwe ndogo kama punje ya haradali, utahamisha milima? Kwa nini anasema hivyo? Kama kuna imani ndogo na imani kubwa, kwa nini anasema hivyo? Sasa tumesoma katika kitabu kile cha Mathayo 17 fungu la 20, anasema ikiwa mna imani ndogo kama punje ya haradali, mnaweza kuambia mlima huu ondoka hapa na kwenda pale, na mlima ukaenda. Mambo machache ya kuzingatia ili tuweze kuelewa tunataka kupata somo gani katika muktadha huu au katika somo hili, imani kubwa au ndogo. Mbegu ya haradali ni ndogo sana, ambayo inaonyesha kwamba hata imani ndogo sana, imani ambayo ni ya dhati lakini na ya kweli, alafu imani hai inaweza kutimiza mambo makubwa. Hilo tulizingatia. Lakini vile vile Yesu alisema sio lazima kuwe na wingi wa imani ndio ukubalike. Badala yake, kumbe anaposema imani kubwa, anasema ni ule ubora na uvumilivu wa imani ambao Ni muhimu anapoongelea namna hiyo ni muhimu. Sasa swala la pili, ili tuweze kujua kitu hicho, ni lazima basi tufahamu kwamba kumbe kwenye imani pale kuna uthabiti wa imani, kuna kudumu katika imani, kudumu katika imani. Unapoambiwa imani ni kubwa, Yesu alikuwa na maana una uwezo wa kudumu katika imani, sio ukubwa wa imani au udogo wa imani. Imani aidha ni hakuna au kuna imani. Sio kwamba imani kuna ndogo au sijui na kubwa, hapana. Aidha ipo au haipo. Basi aidha ipo au haipo. Sio kwamba sasa hii ni ndogo, hii ni kubwa, hii kidogo imeinuka, hii Ila kama ipo au haipo, inadumu kiasi gani? Kule kudumu kwa imani, kuto kudumu kwa imani, ndiyo yale yanayoitwa mashaka. Mashaka yanaitwa mashaka. Kwa hiyo imani si tu imani ya muda mfupi, ni imani thabiti kwa Mungu hata wakati ya mambo yanaonekana kuwa hayawezekani, bado kunakuwa na imani. Na ndiyo maana tunaiongelea imani hii ndogo au kubwa, kumbe ni kule kudumu katika imani, na ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Luka 17 fungu la 6, Yesu pia anazungumzia juu ya imani katika swala la matendo ya kudumu. Ikiwa mna imani ndogo kama punje ya haradali, mnaweza kuambia mkuyu. Alikuwa anaongelea sasa mkuyu kule kule, aliongelea mlima. Sasa mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Hii inamaanisha uaminifu unaoendelea, sio tu mawazo ya muda mfupi. Sasa mkuyu na maneno vina uhusiano gani? Kwamba mkuyu ukiwa na imani hata kama ni ndogo, ule mkuyu unang'oka. Kule mbele tutaona kuna vitu gani ukianza kuunganisha hapo, kilichoung'oa ule mkuyu ni nini? Kimeung'oa mkuyu nini? Kwa hiyo tunapokuwa katika imani tukumbuke tunafahamu nini kuhusu imani. Ninapoamini kuna kitu gani nyuma ya pazia kinatokea? Yaani unapokuwa unadumu katika imani. Labda nisije nikasahau neno hili, watu wote ambao wamedumu katika imani, Mungu kwa kweli amewaheshimu sana. Hata wakati walipoanguka bado wameendelea kuwa watumishi wa Mungu. Bado wameendelea kuwa watumishi wa Mungu. Kuna Eliya, kuna wakati fulani alitetereka katika imani, lakini kwa vile imani ile imedumu kwake kwa muda mrefu, bado aliendelea kuwa mtumishi wake. Hata Musa hakumfuta moja kwa moja, alidumu katika imani kuliko ile imani ya kudonoa donoa mashaka. Hiyo inaitwa ni hamna imani kabisa, hakuna imani kabisa. Kwa hiyo imani katika matendo inaweza ikafanya namna gani? Kuhamisha mlima mara nyingi ni ishara kushinda vizuizi maana yake, au vizuizi vikubwa, kupinga dhambi au kutimiza makusudi ya Mungu. Kwa hiyo hata imani ndogo inaweza kuwa na matokeo yenye nguvu yakatenda kazi ikiwa ni thabiti na halisi. Sio imani ile ya juu juu, imani ya juu juu ambayo katika wakati huu wa siku za mwisho, Yesu anapokaribia kuja, wengi watakuwa na imani ya juu juu, na imani hiyo ya juu juu wanaitwa hao watu ni watu wa Laodikia, yaani sio moto au baridi, yaani wao wana uvuguvugu, na uvuguvugu Mungu anauchukia, anauchukia. Ukienda kwenye hiyo Ufunuo 3 fungu la 14 utaona watu wa Laodikia wako namna gani. Anasema kwa kweli kitu cha uvuguvugu kinaleta kichefuchefu, na ndiyo maana anasema nitakutapika. Ni aheri uwe baridi au uwe moto, kwa sababu ukiwa baridi, huna imani, Mungu anajua jinsi ya kukusaidia. Lakini ukiwa vuguvugu, hata huwezi kusaidika. Mtu mwenye uvuguvugu ni mbishi, hawezi kufahamu kwamba yeye ni maskini na mnyonge. Hawezi akajua kwamba ni maskini na mnyonge. Ukianza kuona mtu anabisha sana, anabisha, hawezi kusikiliza, huyo anaitwa kwenye Biblia ni maskini na mnyonge. Aheri angeenda akanunua kwake dhahabu safi iliyosafishwa ikapitishwa katika moto. Biblia inasema hivyo. Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo kile Yesu anaonekana kusisitiza sio ukubwa wa imani yako ambayo ni muhimu. Imani ndogo inaweza kufanya mambo sawa. Ni uthabiti anaosisitiza, uaminifu, kumtegemea. Ni kwa namna gani unaweza ukadumu kumtegemea Mungu hata wakati wa shida. Mungu anasema wewe una thamani kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Tunavyoenda hivi utaona ni kwa namna gani ndiyo imani inafanya kuwa na ufanisi. Hebu tuchunguze kwa nini baadhi ya wanafunzi walipambana na imani hata baada ya kuona miujiza ya Yesu na jinsi inavyounganishwa na mafundisho ya mbegu ya haradali. Kwa hiyo imani mara nyingi ilikuwa ya nyakati kwa wale wanafunzi, ilikuwa ya nyakati. Wakati mwingine wanafunzi walimwamini Yesu wakati mambo yalikuwa yakienda sawa, au walipoona miujiza walimwamini, lakini imani yao iliyumba katika nyakati ngumu, iliyumba. Kwa mfano katika Mathayo, tuangalie katika Mathayo vile vile 15 fungu la 28 ambapo tunamuona Yesu anaisema hii imani kwamba ni kubwa. 15 fungu la 28 inasema kwamba ndipo Yesu akamjibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake saa ile ile. Sasa hapa unaweza ukaona kulikuwa na nini? Hebu anzia fungu la 20. Yesu akaondoka huko akaenda kando ya pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Angalia jinsi alivyokuwa anamfahamu Yesu, mwana wa Daudi. Kwa hiyo alikuwa anajua hata ukoo wake. Kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Daudi? Hivi kwani Yesu alikuwa kweli ni mwana wa Daudi? Yaani mtu ambaye yuko kimwili au Laodikia wa sasa hivi angesema kama Mafarisayo walivyosema, mwana wa Yusufu seremara. Lakini huyu Mkananayo kuonesha imani yake ilivyokuwa imejengwa siku nyingi, akajua huyu ni ile ile genealogy, ukoo wa ambao umesemwa tangu mwanzo atakuja mkombozi, ambao ukoo wake utapitia katika mfalme Daudi. Kwa hiyo alikuwa anajua ni imani iliyojengwa kwa namna hiyo. Sasa natazama kwa hiyo fungu la 23 anasema wala yeye wakati anamuita mwana wa Daudi, yeye Yesu hakumjibu neno. Fungu la 23. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Wanamwambia Yesu, mwache huyo, wameshamjua kwanza ni Mkananayo, kwanza sio Mwisraeli, huyu ni kwetu sisi, hatuchangamani, mwache aende zake. Mwache aende zake kwa sababu anatupigia kelele. Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa yule mwanamke sio wa nyumba ya Israeli. Yaani anajaribu kuona huyu ameenda, amekuja kweli akitaka mtoto wake aponywe. Ni kweli anamaanisha? Ni kweli atadumu, amedumu kwenye imani, anaamini hivyo? Ni kweli ataendelea kuamini hivyo?
Wengi sasa hivi wanakuja kanisani wakiwa na matatizo rukuki, lakini matatizo yao yakiisha, basi maombi yameishia pale. Lakini Yesu anamwambia sikutumwa, ili basi kama haamini, kama amedhalilika, kama amekutana na wakati mgumu kutoka katika maneno ya Yesu, basi anaweza akaondoka kuonyesha kwamba hana imani. Lakini angalia naye yule mwanamke Mkananayo, fungu la 25, naye akaja akamsujudia pamoja na maneno hayo, pamoja na kuambiwa kwamba sikutumwa kwa ajili ya kondoo wengine wowote isipokuwa kwa nyumba ya Israeli wale waliopotea. Lakini anakuja anamsujudia, anasema Bwana nisaidie. Yaani huko ndiko kudumu katika imani. Anasema nisaidie, fungu la 26. Akajibu akasema Yesu, si vema. Yaani analeta sasa gongo kubwa zaidi la kumpiga nalo kichwani. Anasema si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Angalia jinsi ambavyo hawa Mafarisayo walivyokuwa wanawaita watu wengine. Walikuwa wanaona ni kama watu ambao wasiokuwa Waisraeli ni kama mbwa. Hapo majaribu yanakuja kwa huyu mwanamke Mkananayo, halafu vile vile yanakuja kwa wanafunzi wa Yesu, ili kwamba wawe hivi wanasema nini? Hivi Yesu amepatia au amekuwa namna gani? Kwa kweli Yesu alikuwa anatoa si majaribu, lakini alikuwa anatoa mtihani. Alikuwa anatoa mtihani. Maana yake majaribu tunapewa na shetani, lakini Yesu alikuwa anatoa mtihani kwa wanafunzi wake, lakini vile vile na kwa huyu mwanamke ambaye ni Mkananayo. Fungu la 27 anasema, akasema huyo mwanamke, angalia imani inayodumu pamoja na majibu hayo. Ingekuwa ni kanisa la sasa hivi, angesema umenikwaza Yesu, umenikwaza. Lakini kwa vile mwanamke huyu alimjua Yesu na akaamini hivyo, yaani akaamini mambo ambayo akawa na uhakika wa mambo ambayo bado hayajatokea, na kwake ilikuwa ni evidence, yani ni kama alikuwa anamuona amemwona Yesu, ni kama alikuwa anamuona mtoto wake sasa, hapa amepona, hapa amepona. Alikuwa anaona kwa uthabiti, vithibitisho kwamba maadamu nina Yesu, maadamu nimemwona Yesu, mtoto wangu amepona. Yaani ndiyo imani, ndio maelezo ya imani tu, kuwa na bayana.